Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Wiki kadhaa zilizopita kuna majeneza yalionekana, lakini pia kuna majeneza mengine 27 yameonekana yaliyozikwa zaidi ya miaka 2500. Miaka 2500 yamefukuliwa na wanakiolojia katika makaburi ya zamani nchini Misri. Majeneza hayo yalipatikana katika kisima kipya kilichogunduliwa kutoka eneo moja takatifu lililoko huko Saqqara, kusini mwa mji mkuu wa Cairo. Majeneza 13 yaligunduliwa mapema mwezi huu, lakini mengine 14 zaidi yamepatikana, maafisa wamesema. Ugunduzi huo unasemekana na wataalam kuwa mkubwa zaidi kuwahi kufanyika. Picha zilizotolewa zinaonyesha majeneza yaliyopakwa rangi za kuvutia na kuhifadhiwa na vitu vingine vidogo ndani. Yaani jeneza ni kubwa nje, lakini ndani kuna vitu vingine. Saqqara lilikuwa maziko ya watu wengi zaidi kwa miaka 3000 na limeorodheshwa miongoni mwa turathi duniani. Lakini pia utafiti wa awali unaonyesha kwamba majeneza hayo yalikuwa yamefungwa kabisa na kwamba hayajawahi kufunguliwa tangu yalipozikwa, amesema waziri wa mambo ya kale nchini Misri katika taarifa siku ya Jumamosi. Taarifa hiyo inaongeza kwamba waziri wa mambo ya kale nchini Misri Khalid Al-Nan awali alichelewesha kutangaza ugunduzi huo hadi pale alipotembelea eneo hilo mwenyewe, ambapo aliwashukuru wafanyakazi kwa kufanya kazi katika hali ngumu chini ya kisima hicho chenye urefu wa mita 11. Kisima, yaani hao majeneza wameyatoa kwenye kisima chenye urefu wa mita 11. Ukijaribu kujua maelezo zaidi kuhusu chanzo cha majeneza hayo, waziri huyo amesema kwamba alitumai kwamba ugunduzi huo utazidi kufumbua siri zaidi katika mkutano na wanahabari katika siku zijazo. Vitu vingine vya kale vilivyogunduliwa karibu na majeneza hayo ya mbao pia vilionekana vimeundwa kwa mandhari mazuri na kupakwa rangi za kuvutia. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2018, kiwango kikubwa cha wanyama waliokaushwa na kuhifadhiwa karibu na Saqqara walionyeshwa kwa umma kwa mara ya kwanza. Ugunduzi huu ulihusisha paka, mamba, nyoka na aina ya kobra na ndege. Na inasemekana kwamba eneo la Saqqara lililopo kilomita 30 kusini mwa mji wa Cairo ni eneo lenye makaburi ya zamani ambalo pia lilikuwa likihudumu kama eneo la maziko la mji mkuu wa zamani wa Misri kwa zaidi ya miongo miwili. Katika miaka hivi karibuni, Misri imezidisha ukuzaji wake wa ugunduzi wa vitu vya kale kwa lengo la kufufua utalii wake.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.